Tunaileta karibu ile taarifa kwa ujumla ya gari lako katika mkono, amini, katika kiganja chako, kwa maana simu ambazo tunazitumia kama smartphones ambazo zinakuwa na application ndani ambayo ukidownload hiyo application una uwezo wa kuimanage gari popote ilipo au kifaa chochote cha moto, hata kama ni generator. Unaweza ukamanage ile generator kwa jinsi inavyo operate popote ulipo Tanzania, ambapo utapata network. Kwa maana Tanzania sasa hivi imeshakuwa kwenye teknolojia ya hali ya juu hasa kwenye upande wa networking.
Tafsiri sahihi, unataka uniambie kwamba nikiwa na gari yangu inafanya shughuli za usafirishaji Mtwara, Singida na maeneo mengine, naweza kujua ipo katika ruti gani na inafanya shughuli gani kwa wakati huu nikiwa na application hiyo?
Yeah. Yes, kokote ulipo either Tanzania, ndani ya Tanzania, katika mikoa yote na nje hata ya mikoa ya Tanzania, unaweza ukajua kwa kupita, hata kama uko Mbeya hapa ukajua gari yako ina operate vipi. Ni zile procedure tu ambazo zitafuatwa jinsi gani ya kuweza kujoin kama unataka ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, basi ofisi inaweza kukupa maelekezo mazuri ambayo utayatumia katika kuweza ku manage gari lako kupitia kiganjani mwako.
Mr. Raymond, umejipambanua vizuri kama afisa masoko, pasi na shaka.
Ndio, ndio.
Application hii kwenye simu yangu naipateje? Nikitaka kudownload kuna gharama zozote zinazotumika kudownload application hii, na nikitaka kuiweka sasa kwenye simu yangu itanichukua muda gani ili niwe na application itakayonisaidia kujua gari langu liko wapi na nafanya shughuli gani kwa wakati huu?
Nashukuru. Kwanza hakuna gharama yoyote, application na download bure. Na pili, kwanza napenda kumshukuru mkurugenzi wa UPL Safaris, yeye ni kama distributors wetu ambao anatuwakilisha mkoa wa Mbeya. Ningependa tu kujua kuelezea kwamba huduma yetu ya gari kiganjani mwako, kwanza sisi tupo kwa ajili ya kuleta tija au kuongeza thamani kwa wamiliki wa vyombo vya moto. Naposema wamiliki wa vyombo vya moto, ninamaanisha kwamba wenye pikipiki, wenye bajaji, wenye power tillers, wenye mashine zozote ambazo zinatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa tunaongezaje tija? Tunaongeza tija kwa wao kwanza kuweza kuona vyombo vyao vyote vya moto kwenye simu yao ya mkononi au kwenye kompyuta mpakato wanaita laptop.
Yeah.
Tunatambua kwamba tuna makampuni mbalimbali yanafanya shughuli tofauti. Tuna makampuni ya tourism. Mkurugenzi wa tourism angependa kuona magari yake ya tours yameenda kama kweli zile route ambazo ni sahihi. Tuna wamiliki wa shule. Je, wao kweli wanaona school bus zao zinapeleka watoto na kuwarudisha, zinafanya kazi ambazo zinastahiki? Tuna watu wa contractors. Je, contractors hawa, je, wanaona matipa yao ya mchanga kule yameenda kubeba mchanga, yamerudi? Mtu dereva anaweza kumwambia bosi, leo nimeenda trip moja. Je, kupitia simu yako ya mkononi unaweza kuona gari yako imeenda trip ngapi? Tuna transporters wanaobeba mizigo, wanaenda wanarudi. Kuna wamiliki wa taxi, kuna wamiliki wa pikipiki, kuna wamiliki wa bajaji. Kwa hiyo kwa upande wa wamiliki, kama wakiweza kujua chombo changu leo kimetembea kilomita 100, dereva ananiambia nimetembea kilomita 20, bosi hamna biashara. Kiukweli hapo unaona kwamba mfumo wetu unaleta tija.
Yeah.
Kuongeza tija kwa asilimia 95. Tusiangalie tu zile faida za kwamba mmiliki anaweza akamwona dereva kaiba mafuta au dereva ame overspeed na vitu kama hivyo. Je, dereva anafuata sheria za barabara, especially swala la spidi? Tumeona kwamba ajali nyingi sana zinasababishwa na mwendo kasi. Sasa kwa kutumia vyombo vyetu, hii teknolojia yetu ya gari yako kiganjani mwako, kama asasi au kama kampuni mmeamua kwamba spidi yetu sisi ni 80, basi kwenye system tuna seti ni 80. Kwa hiyo dereva aki overspeed zaidi ya 80, muda huo huo popote ulipo, hata kama ulikuwa umelala, basi gari yako kiganjani kwako kupitia application yetu inakutaarifu kwamba Mr.
Inatoa taarifa.
John is overspeeding, yupo Mbalizi anaelekea Uyole, umeelewa? Kwa hiyo hapo hapo unaweza ukatake action. Kwanza unaweza ukampigia simu kumpa taarifa kwamba una overspeed. Pili, kama labda umempigia simu hataki kukubali na vitu kama hivyo, basi unaweza ukazima kile chombo, kwa sababu na mfumo wetu unaweza ukazima chombo chako popote ulipo. Na tumepata kesi nyingi sana especially
Mazingira hapo hapo tukikwamia, mazingira ya kuweza kuzima chombo hicho ili hali ipo katika mwendo kasi, mnawezaje kufanya hivyo? Hamjui kama inaweza ikahatarisha maisha yake pamoja na mzigo aliosafiri nao?
hapana, kuna kitu kinaitwa when the vehicle is idle. Sasa kwa swali la Kiswahili siwezi kuelewa, limesimama,
Wakati gari lipo limepaki,
Ah,
kwamba
yeah, kwa ujumla.
okay.
unaitumia komandi anapoenda pale, labda anaposimama kwenye traffic light pale pale, akishatulia and then command ndo inachukua nafasi yake.
Yeah. Inafanya kazi.
Ah, okay. Kwa
Lazima gari li
Kwa hiyo
hiyo baada hapo yeye hawezi kuwasha gari kuondoka na kuendelea.
hapo hawezi kuwasha gari.
Okay.
Kwa hiyo tunasema kwa watu, kuna kesi nyingi sana za mfano za wizi wa pikipiki, wa magari, wa vyombo vya moto. Sawa, kuna baadhi ya makampuni wamekata comprehensive insurance kwamba insurance watawalipa, lakini sisi kama kampuni tumeona kwamba inachukua muda gani mpaka insurance waje kukulipa, kinaitwa compensation period. Unachukua muda mwingi, sababu ukipata ajali na gari yako comprehensive insurance hawakupi replacement vehicle kwa kutumia muda huo. Kwa hiyo inabidi uingie mfukoni au ukodishe gari ufanye shughuli zako za kawaida. Tuna kifaa ambacho kinaitwa PI tracker, lazima sisi tukifunge na kufanya hizo configurations za kiteknolojia. Baada ya kufunga hicho kifaa ndio kinaweza kuwasiliana na application yako ya simu.
Kwa kumalizia.
Sisi tumesema kwamba gari yako kiganjani mwako kwa shilingi 1000.
Na okay.
Kwa hiyo tunasema kwa shilingi 1000 gari yako ipo kiganjani mwako. Kwa hiyo tumesema kwamba jinsi ya kulipia huduma yetu, inawezekana kwamba umekuja hapa Mbeya umefungiwa kifaa, lakini umesafiri uko zako Iringa huko Njombe, unahitaji kuendelea kupata huduma. Sasa kwa sababu ni teknolojia, hatuwezi kuanza kukupigia simu kukutafuta, kwa sababu ni shilingi 1000 tu.
Shilingi 1000.
Yeah.
Kwa hiyo kuna njia mbili, unaweza kulipa kwa njia ya Tigo Pesa au unaweza kulipa kwa wakala wa Maxcom.
Okay.
Yes.
Neno lako kwa mwisho kwa wanambeya, hii ni Mbeya jiji letu, tumalizie kipindi kwa siku ya leo.
Kwanza mimi naomba nitoe wito kwa wamiliki wote wa vyombo vya moto kwamba karibuni PII Limited. Sasa hivi tuna ofisi yetu hapa Mbeya kupitia kwa wakala wetu ambao ni UPL Safaris. Tupo tunatoa huduma zote. Karibuni kwa ajili ya kwanza kuona live demonstrations. Karibuni tuwafungie, na sisi kama kampuni kubwa tunawaahidi kwamba tutawapa huduma ambazo zitaongeza tija na kupunguza gharama za uendeshaji wa vyombo vya moto ili iweze kuleta tija kwenye biashara zenu.
Mtazamaji wa Ndoto TV, tunafika tamati kabisa kipindi kwa siku ya leo. Hii ni Mbeya jiji letu. Tazama, siku ya leo tulikuwa na wataalamu hapa PII Limited ambao wao wanahusika kwa asilimia kubwa sana kuratibu mifumo ya uendeshaji wa magari yako, kwa maana kwamba gari lako kiganjani kwako, ukiwa na simu yako au application ya gari lako kiganjani kwako, basi utaweza kuratibu mfumo mzima gari lako inapoelekea, limetumia kiwango gani cha mafuta na service gani ambazo zimeweza kufanyika kwa kipindi ambacho labda uliweza kuongea na dereva wako. Nilikuletea kipindi hiki, langu jina ni Sam Muhando, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Ndoto TV.
Timiza ndoto yako.
Dream FM 91.3 Mbeya.